Kingine katika vyenye kufunguza ni anukhama, makohozi. Lakini hili linahitaji ufafanuzi kwa hali mbili. Kuna makohozi ambayo yanamtoka mtu moja kwa moja kutoka kwenye ubongo wake, yanakwenda ndani, yanapitiliza huko kwa huko, yateremka kwenye koo, yateremka ndani, kivuta yatoka kwenye ubongo moja kwa moja yanaingia kwenye. Na hii ni hali unawakuta watu wengi. Hii haifunguzi kwa kauli za wanawachuoni wote wanne katika madhehebu nne. Ni kauli ya aimma al-arba'a kwamba nakhama au nukhama iliyokuwa katika hali hiyo haifunguzi, makohozi iliyokuwa katika hali hiyo hayafunguzi. Masala yako kohozi ushalileta mpaka mdomoni, badala ya kulitema walirudisha lipokuwa, kwa sababu ni lako mwenyewe. Kwa kuwa ni lako walirudisha ndani tena huko, kuna wewe umefunga. Katika iliyokuwa mashuhuri katika madhhabi ya Hanabila na ndio madhhabi ya Imam ya Shafiia na baadhi ya Malikia wanasema hilo halifunguzi, lakini Imam Nawawi anasema wabihi qata'a al-jumhur, na kwenye msimamo huo ndipo walipokata jumhur ahli al-ilm kwamba kohozi hilo halifunguzi. Lakini baadhi ya wanawachuoni wanasema maadamu limefika mpaka kwenye kinywa basi litafunguza, na bali ni haramu kulimeza. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Sharh al-Mumti anasema bal'u an-nukhama haramun ala as-sa'im wa ghairi as-sa'im, kumeza makohozi ni haramu kwa mtu aliyefunga na yule ambaye hakufunga. Wadhalika liannaha mustaqdaratun, na hiyo ni kwa sababu ni uchafu. Wa rubbama tahmilu amradan kharajat min albadan, na huenda likawa limebeba maradhi ambayo yametoka kwenye mwili. Fa idha radattaha ila almaida qad yakunu fi dhalika dararun alayk, lakinaha tataakkadu ala as-saimi liannaha tufsidu sawma. Sheikh bin Uthaymeen anasema unapolirudisha ndani kohozi hilo inakuwa lina madhara kwako wewe, huenda likasababisha madhara. Lakini kwa aliyefunga sasa uharamu wake unakuwa umetiliwa mkazo zaidi kwamba ni haramu zaidi, kwa sababu linamharibia saumu yake. Kwa hiyo tutasema kwamba an-nukhama au makohozi yako katika aina mbili, lile ambalo limetoka moja kwa moja kwenye ubongo likapita kwenye koo likateremka ndani, illa haraja alayka, na pengine pia usiweze kulizuia, lakini tayari ushalileta mdomoni, alafu ulirudisha tena ndani, kwa kuwa wapenda sana kula, badala ya kutema warudishe huko huko. Kwa hiyo ni haramu kufanya hivyo kwa sababu ni mustakdhara, ni jambo chafu na kadhalika linaweza linaharibu saumu. Kitu kingine katika vyenye kufunguza ni alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Kuna kutapika na kujitapisha, hivi ni vitu viwili tofauti. Wanawachuoni wa Kiislamu wanaeleza kwamba yule ambaye matapishi yamemshinda si kwa khiari yake, akatapika, akajisikia kichefuchefu, akatapika katika mchana wa Ramadhani na hali ya kuwa yeye amefunga, saumu yake iko vile vile, haijabatilika. Lakini akijitapisha kwa makusudi, pengine kasikia kitu fulani cha mkereketa ndani, akaanza kutia vidole kwenye koo lake mpaka akatapika, akajilazimisha kutapika, huyu saumu yake akitapika saumu yake itakuwa imebatilika. Anaeleza Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Al-Majmu' juzuu ya 7, asema qad dhakarna anna madhhabana anna man taqaya amdan aftar, tumetaja kwamba katika madhhabi yetu yule atakayejitapisha kwa makusudi amefungua, lakini wala kafarata alayhi, hapana kafara juu yake, in kana fi Ramadan, ikiwa ni katika Ramadhan. Bali anasema qala Ibn al-Mundhir, amesema al-Imam Ibn al-Mundhir katika al-Awsat, ajma'a ahlu al-ilmi, wameafikiana wanawachuoni ala anna man taqaya amdan aftar, wameafikiana wanawachuoni wote kwamba atakayejitapisha kwa maksudi basi huyo atafungua, atakuwa amefungua, saumu yake imeharibika. Na yule aliyetapika bila kukusudia, la yaftur, La yabtulu saumu, saumu yake haitabatilika. Haya ndiyo ambayo wanaeleza wanawachuoni. Kwa hiyo mtu atahadhari kujitapisha kwa makusudi. Katika venye kufunguza, shurbu dukhan, ni mtu kuvuta sigara. Ametoa fatwa, wanawachuoni wametoa fatwa juu ya jambo hili. Miongoni mwa hao ni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika Fatawa Siyam ameeleza juu ya uharamu wa kuvuta sigara kwamba ni kitu cha haramu kwa sababu kinadhuru mtu katika siha yake, kinadhuru mtu katika mali yake, kinamdhuru mtu kwa watoto wake vile vile, kwa sababu unapokaa na watoto wako au unapokaa nyumbani kwako ukaanza kuvuta sigara, basi madhara yale kwa wanaovuta hewa ile chafu ni makubwa zaidi kuliko kwako tena. Sasa yani sasa na wewe unachafua mazingira, unavuruga hewa, hali ya hewa ile, alafu pia wanuka vibaya, yani wanuka ovyo ovyo. Wewe mwenyewe unaona uko sawa, lakini watu wakuona watu harufu mbaya. Labda wale wenzako uliozoeana nao nyote mnajiona mko sawa tu, kama vile walivyo walevi. Maana hata mtu mlevi akienda chooni, choo chake kama atakidhi haja ndogo pale, kiingia tu katika choo utajua huyu amekunywa boha, huyu kanywa kangara, huyu mkojo wake sibu, harufu yake ni kali, wanaharibu mazingira. Sasa lakini wao wenyewe waona kawaida tu kama kahawa tu. Kwa hiyo ina madhara. Sasa katika madhara, miongoni mwa haya na madhara katika dini, yani kwa maana ya kwamba kwanza ni haramu, alafu pia vile vile kwa aliyefunga akitumia saumu yake itabatilika. Kwa hiyo mtu atahadhari hilo, si katika usiku wala mchana. Mtu mwingine akifungua tu adhana imeadhiniwa huko, adhana tayari, cha anasha sigara anavuta, ndio cha kufungulia hicho. Nasallallahu alaihi wassalam. Kadhalika walio na hedhi na nifasi, mwanamke akiwa katika hedhi au katika nifasi. Nifasi ni damu ya baada ya kuzaa. Kwa hiyo saumu yake haitasihi kabisa, na akifunga atapata dhambi. Sio wajibu juu yao na ni haramu juu yao kufunga, na ni wajibu juu yao kulipa. Haya yote wanawachuoni wameafikiana juu yake. Swala jingine, kwa sababu tunakwenda kwa haraka haraka kuyataja, watu watakiwa wayadhibiti. Swala jingine suala la hijama, au pia unaweza kusema suala la kutoa damu, kutabarra damu kwa mtu aliyefunga. Suala la hijama lina khilafu baina ya wanawachuoni. Hijama ni kupiga chuku, au katika lugha nyingine kuumika. Mtu akachanjwa sehemu fulani alafu damu ikawa inavutwa, kupiga chuku inaitwa hijama. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuwa je, inafunguza au haifunguzi, kwa kauli mbili mashuhuri. Kauli ya kwanza ni kwamba kupiga chuku hakufunguzi, kama anavyosema Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, asema madhhabuna annahu la yuftiru biha la alhajim wala almahjum. Kwenye madhehebu yetu ni kwamba haifunguzi hijama, si kwa mwenye kufunga wala si kwa mwenye kufanya hijama wala mwenye kufanyiwa hijama, kwa sababu ya hadithi ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama hali ya kuwa iko katika ihram, na amefanya hijama na hali ya kuwa yuko katika saum. Hadithi imekuja katika Al-Bukhari, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun wa ihtajama wa huwa saim. Wakaegemea kwenye hadithi hii. Hadithi au swala jingine, kauli ya pili ni kusema kwamba hijama inafunguza, mtu akifanya hijama atafungua, na hili limepewa nguvu na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na mwanafunzi wake Ibn Qayyim, na limetajwa vile vile, na ndiyo kauli ya al-Imam Ibn Abdul Barr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aftara al-hajim wal mahjum. Wanasema kwamba hadithi hii imefuta hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, au wale wa mwanzo wanasema hadithi ile ndio imefuta hii, kwa sababu ile ilikuwa katika hajjatul wadaa. Kauli ile ya kwanza ina nguvu zaidi kidalili kwamba aliyefanya hijama muda wa kuwa hakuna madhara yoyote kwake yeye hatafungua, atakuwa hajafungua. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kauli aliyotia nguvu yeye ni kwamba atafungua mwenye kufanya hijama. Swala jingine ni swala la kutoa damu. Sasa pengine mtu amepatwa na matatizo ikatakiwa damu kwa haraka, ukaamua kujitolea damu yako wewe, Wanawachuoni katika hili ikhtilafu yao ni kama ikhtilafu ya hijama, kwa maana ya kwamba ikiwa wewe unaotoa damu utadhurika, yani kwa maana utapungua nguvu yako kwa sababu ya damu uliyoitoa, utakuwa umefungua, na yule anayetiliwa damu naye atakuwa amefungua, vyovyote itakavyokuwa. Yule ambaye ndo anawekwa damu basi atafungua yule, awe amedhurika au hakudhurika, amenufaika hakunufaika, vyovyote itakavyokuwa, maadamu ameongezewa damu basi saumu yake itakuwa imebatilika. Ama huyu mwenye kutoa, wanawachuoni wamekhtalifiana kutokana na hali ambayo itamtokea yeye, kama vile walivyohtalifiana katika masala ya hijama kwamba inafunguza au haifunguzi, basi kadhalika kwa huyu aliyetoa damu. Ama mtu kutoa damu kidogo, mathalan kwa ajili ya tahlil, kwa ajili ya kupima, labda ataka kupima malaria mathalan, akatolewa damu kidogo, ile haifunguzi, ile haifunguzi, na wala hakuna ikhtilafu katika hili ambayo inazingatiwa, itafaa. Kwa hiyo kutoa damu nyingi kwa ajili ya kutabaraa damu hiyo kumpa mtu, hiyo inafunguza ikiwa ni nyingi na itakapokuwa ina madhara kwako wewe, yani utayumba kidogo, pengine utasikia kizunguzungu hivi, wengine wanasema kisunzu, ukawa unajisikia vibaya vibaya, itakuwa inafunguza. Lakini kama haikufikia hivyo, basi haitafunguza biidhnillah, wallahu a'lam. Na kadhalika mfano wa hayo katika ile kufunguza, tunazungumza masala ambayo yanatokea sasa hivi, ghaslul kila, watu kusafishwa figo, ikawa kila baada ya muda, labda kila siku au kila baada ya siku mbili, mtu akawa anasafishwa kwa kuongezwa damu nyingine, kwa kuingizwa, kwa kubadilishwa damu. Kufanya vile kunafunguza. Kwa hiyo wale ambao wana maradhi ya figo na tiba yao ghaslul kila, basi wafahamu kwamba ni ghaslul kila, basi wafahamu ya kwamba ile ghaslul kila inafunguza ikiwa mtu amefanya katika mchana wa Ramadhani. Kitu kingine katika vyenye kufunguza ambavyo vinatokea hivi sasa ni istimalu al-ibar al-mughadhiya, ni kutumia sindano zenye kuongeza chakula, zenye chakula. Pengine mtu ana maradhi fulani, kwa hiyo akipigwa kidungwa sindano fulani ina chakula ndani yake, anapata nguvu, ina glucose ndani, kwa hiyo inampa nguvu, ile inafunguza. Lakini kama ni sindano tu za kawaida ambazo hazina, si mughadhia, sio katika ibar ambazo ni mughadhia, sindano zenye kutia chakula hizo hazifunguzi. Lakini iliyo bora kwa mtu aliyefunga kujiepusha na hata ile nyingine, ila ikiwa hakuna budi kufanya hivyo basi atafanya na wala haifunguzi. Ama ile yenye chakula ile itakuwa inafunguza. Tayib. Kwa hiyo haya ni mambo takriban 10 tumeyataja katika mambo yenye kufunguza. Nitamaliza na mawili tu, na hayo nitataja kwa ufupi, wala sitataja dalili zake. Moja katika hilo la 11 au matatu ni kukata nia ya saumu, kusema mimi sifungi tena, mimi nitafungua. Yani ushatia nia kwamba wewe umefunga sasa hivi, alafu baadaye ukakaa sijui ni ile mimi nimefungua bwana. Ile nia ya saumu ukaikata katika mchana wa Ramadhani, ukaanza kutafuta kula hukupata, pengine umefunga mafriji, umekwenda huku umekosa, basi nafunga. Huna saumu maadamu nia yako ya saumu uliikata, umekula au hujakula, saumu yako imekatika, imebatilika. Tumeelewana? Maadamu umekata nia, kwa sababu kinachotakiwa ni istishabu nia, nia uendelee nayo mpaka mwisho wa safari ya saumu. Lakini ukiikata katikati, pengine mchana umefika, hali yako jisikia vibaya baya, mimi nataka kufungua bwana, basi mimi nafungua, sijafunga, nia ukawa umeikata. Lakini ikatokea dharura yoyote, pengine ulidhani kuna kula, kumbe kula hakuna, warudi, basi mimi nimefunga. Huna saumu. Hata ukisema nimefunga, basi saumu yako ibatilika, utakiwa wewe ujizuie. Jambo jingine ni mtu kuondokwa na akili katika mchana wa Ramadhani, ima kwa sababu ya kuzimia au kwa sababu ya kifafa. Haya yote yanafunguza. Kadhalika ridda, mtu kuritaji akawa ni murtadi, akatoka katika Uislamu. Ni mtu aliyemurtadi ni yule ambaye ametoka kwenye Uislamu kwenda kwenye kufuru, ima kwa kutamka au kwa kuitakidi au kwa kutia shaka katika mambo ya dini au kwa kitendo. Na ridda zinapatikana katika njia zote hizo. Mtu akatamka neno la ukafiri, mimi siamini kwamba kuna Mungu, au saumu bwana sio lazima, Ni neno jepesi tu, lakini kusema kufunga sio lazima bwana, kwa lazima kufunga, na hali ya kuwa tumeambiwa ni lazima. Kwa hiyo kuitakidi kwamba saumu sio wajibu, sio fardhu, ni ridda, ni katika vitu vinavyomfanya mtu atoke kwenye Uislamu, anakuwa si Muislamu tena, na amali zake zote anazozifanya zinakuwa zinajengwa nje ya Uislamu, kwa hiyo hazikubaliwi mpaka arudi tena kwenye Uislamu kwa kushahadia na kulikubali alilolikanusha, akubali kwamba saumu ni faradhi. Kuna suala la kwamba mtu hakufunga ni mbali na suala la kwamba hakubali kwamba ni faradhi. Unaweza ukawa umefunga lakini waona kwamba sio lazima kwenye nafsi yako, mimi naona sio lazima, nafunga tu, wewe unakuwa umetoka kwenye Uislamu kwa sababu umelikanusha jambo la wajibu, jambo ambalo ni katika dharuriyati alislam, kama vile kusema kwamba swala sio lazima. Swala ukiamua kuswali utaswali, usipoamua basi, ukitaka utaswali, usipotaka basi. Kauli hii inamtoa mtu kwenye Uislamu. Kauli hii inamtoa mtu kwenye Uislamu na si Muislamu. Jina lake hata kama jina lake ndio hilo hilo, kwa zaliwa na baba Muislamu, baba yake shekhe, mama yake sharifu, ametoka damu, nyama, kila kitu Uislamu, lakini amezungumza jambo la kumtoa kwenye Uislamu, atatoka kwenye Uislamu, hatarudi mpaka ashahadie na alithibitishe Kiislamu lile ambalo amelikanusha. Kwa hiyo mtu aangalie sana kauli anazozungumza, hata kama kwa mzaha, umezungumza kwa mzaha tu, istizai, pia utatoka kwenye Uislamu. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa hiyo mtu asifanye istizai katika dini. Kama wewe ni comedian ikawa waona kwamba vichekesho vyako havinogi isipokuwa ufanye istizai Uislamu, basi ujue kwamba unakufuru. Kadhalika kuitakidi, mtu akawa ana itikadi kinyume na iliyofunzwa na Uislamu juu ya Allah tabaraka wa taala, juu ya mitume wa Allah tabaraka wa taala, juu ya malaika na vinginevyo, juu ya Qur'ani, yani itikadi yako iko tofauti, inapingana na itikadi ya Uislamu. Kadhalika kutia shaka, una wasiwasi hii siku ya kiyama iko kweli au ngoja twende tuswali hivyo hivyo, pengine kweli. Ikiwa una shaka, huu ni mfano tu, lakini kutia shaka katika mambo ya dini, mfano mtu anaswali, anafunga, aona kwamba hii siku tuambiwa kuna siku ya kiyama, lakini sijui inaweza kaa kweli au sio kweli. Anaswali, anafunga, anafanya hivi, lakini bado hajakuwa na uhakika, bado ana shaka na wasiwasi katika jambo hilo, au ana shaka na wasiwasi juu ya uwepo wa Allah na kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa, au ana shaka juu ya mtume wa Allah tabaraka wa taala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wa kweli au bado ana wasiwasi katika hilo, huyu atakufuru na saumu yake inabatilika. Hutakiwi kuwa na shaka, utakiwa na imani jazim. Ama kwa vitendo ni kama vile mtu kusujudia sanamu. Wewe unatoka kuswali hapa mathalan, au wewe ni Muislamu ukaliona sanamu ukalisujudia, kwa kitendo chako hiki umekufuru, haifai kusujudia sanamu. Wallahu taala a'lam. Kwa hiyo inshallah darasa litakayofuatia tutakuja kueleza mambo ya nyudhuru. Kuna baadhi ya mambo ni nyudhuru katika sheria, tutaeleza na taratibu zake. Kwa mfano mwanamke akiwa ananyonyesha au ana mimba na hukumu yake, msafiri na wengineo, yani mambo kama hayo tutamaliza kwenye darasa nyingine itakayofuatia. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.